Hamjambo na karibuni tena katika kipindi cha Tangaza TZ. Leo tunachunguza ulimwengu wa teknolojia mpya na uvumbuzi. Tutaona yale ambayo yatakujia katika siku zijazo na yale unayopaswa kuzingatia. Kwanza, akili bandia na kujifunza kwa mashine. Akili bandia inazidi kuingiliana na maisha yetu ya kila siku, kuanzia wasaidizi werevu kama Siri na Alexa hadi mapendekezo ya kibinafsi kwenye huduma za utiririshaji. Kujifunza kwa mashine kunawezesha maendeleo katika huduma za afya, fedha na magari yanayojiendesha. Tarajia kuona uvumbuzi zaidi unaoendeshwa na akili bandia katika miaka ijayo. Ifuatayo, teknolojia ya 5G inabadilisha jinsi tunavyowasiliana. Kwa kasi ya juu na ucheleweshaji mdogo, 5G inaandaa njia kwa ajili ya intaneti ya vitu, miji ya kidijitali na uzoefu ulioboreshwa wa uhalisia pepe. Teknolojia hii itasaidia vifaa zaidi na kuboresha muunganisho kwa ujumla. Kompyuta ya quantum ni mabadiliko mengine makubwa. Ingawa bado iko katika hatua za mwanzo, kompyuta ya quantum inaahidi kutatua matatizo magumu kwa haraka zaidi kuliko kompyuta za kawaida. Hii inaweza kuleta mapinduzi katika nyanja kama vile usimbaji fiche, sayansi ya vifaa na uundaji wa mifumo ya hali ya hewa. Uhalisia ulioboreshwa na uhalisia pepe vimewekwa kubadilisha tasnia kuanzia michezo hadi elimu. Uhalisia ulioboreshwa huweka taarifa za kidijitali juu ya ulimwengu halisi na hivyo kuboresha mwingiliano wetu na mazingira yetu. Kwa upande mwingine, uhalisia pepe hutoa uzoefu wa kujumuisha ambao unaweza kutumika kwa ajili ya mafunzo, burudani na utalii pepe. Teknolojia endelevu pia inaongezeka. Uvumbuzi katika vyanzo vya nishati mbadala kama vile jua, upepo na magari ya umeme ni muhimu kwa kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tarajia kuona teknolojia rafiki kwa mazingira zenye ufanisi zaidi na za bei nafuu katika siku za usoni. Bioteknolojia na teknolojia ya afya zinafanya maendeleo makubwa. Vifaa vinavyoweza kuvaliwa vya afya vinatoa ufuatiliaji wa afya kwa wakati halisi, na maendeleo katika utafiti wa vinasaba yanaandaa njia kwa ajili ya dawa za kibinafsi. Teknolojia hizi zina uwezo wa kuboresha matokeo ya afya na kuongeza umri wa kuishi. Mustakabali wa teknolojia unasisimua sana, huku mitindo hii ikiwa tayari kuleta mapinduzi katika maisha yetu kwa njia ambazo tunaweza kuzifikiria tu. Endelea kufuatilia Tangaza TZ kwa taarifa zaidi na umaizi kuhusu uvumbuzi wa teknolojia ya kisasa. Ikiwa umefurahia video hii, usisahau kulike, kutoa maoni yako na kujisajili. Asante kwa kutazama.